Hizi ni akili za Giant Man with the Magic Voice.
Ukinipatia hii line inayosema kama haileti hela kwa haimake sense, ukaniambia kuwa ni define vyovyote vile kwa maana zangu, ukiachana hiyo maana ya kwanza kuwa kama unachokifanya kilete pesa basi hakina maana. Maana zingine nitakazokuambia ni kama hizi: kama unachokifanya kinakupotezea muda, basi ni bora ukachana nacho. Kama umewekeza kwenye kitu fulani na hakina manufaa kwako, basi achana nacho tu. Kama unampenda demo afu unaona kabisa hakuelewi, basi huo muda unaotumia tumia tu kwenye masuala mengine, usijisumbue kabisa kwake. So kuna maana nyingi sana toka kwenye huu mstari wa Fid Q toka kwenye single yake itwayo Bongo Hip Hop iliyotoka miaka 7 iliyopita. That time tulikuwa kwenye ukurasa wa muziki wa hip hop wa msanii huyu tukila happy kwa muziki mzuri na madini ya shaba pamoja na madini ya chuma kwenye kichwa chenye rasta za kibepari. Hii ilikuwa ni single ambayo kuanzia beat, msanii mwenyewe, lines mpaka video ni vitu vinne ambavyo vilikuwa na undugu. Leo nilikuwa nakula happy na hits za ujamaa, nikawa nabadili tu ikitoka ile mitaa inakuja siri ya mtungi, kisha naisikiza track inaitwa Professional, sihitaji marafiki, propaganda na zingine. Lakini nilipoisikia hii kazi Bongo Hip Hop ambayo ni kama Fid Q aliyochanganya wengi sana juu ya title ya ngoma na anachokizungumzia humo ndani, yani anaizungumzia hip hop, utadhani anazielezea hisia za mapenzi alizonazo kwa mpendaye. Ukumbuke licha ya ugumu wa ngoma yenyewe, yani ngoma sio rafiki kama wewe mpenzi wa hip hop, lakini video ilikuwa ni kivutio sana, na naweza kusema hii video ilikuwa romantic kwa mtu yoyote kwa akili za director Nisha by then. Hii ndio ilikuwa video ambayo ukitizama utamuona Fid Q ambaye sio hardcore, yani huwezi amini kama ndio yeye yule jamaa ambaye ni mgumu sana kutokea Mwanza. Alipakwa sana makeup, akaonekana soft sana, afu akuishia hapo pia akavalishwa mpaka wigi. Yani kao ukimwona Fid Q kwenye hiyo video na kile ambacho anakispit, yani ugumu wa ngoma unakuwa unachanganyikiwa zaidi. Ilikuwa fun. Hii line isemayo kama haileti hela kwa make sense inapatikana kwenye hii kazi ya Bongo Hip Hop ambayo audio ilitoka Agosti 14 mwaka 2014, then video ikaja kutoka mwaka 2015 mwezi March, na kwa kumbukumbu tu za wengi hii kazi ilitayarishwa na P-Funk Majani na ndiye aliyekaa kwenye chorus ya huu wimbo. Kama nilivyokuambia, hii kazi ilitoka mwaka 2014 and mwaka 2015 kutokea kwenye collaborative album ya Tyga na Chris Brown inaitwa Fan of a Fan iliyokuwa na tracks 16 huku kulikuwa na hits kama Banking, Is Your Shit, Lighthouse na zingine. Kwenye album hii kulikuwa kuna anthem itwayo Ayo, track namba 3 ambayo ilitoka kama lead single ya album nzima mwezi Februari mwaka huu 2015. Single hii ya Ayo ilifanya vizuri sana worldwide na hata kwa hapa Bongo pia ilienda makilomita sana. Ayo, Tyga pamoja na Chris Brown. Sasa kwenye hii track inaanza chorus, then Tyga anafuata na channel verse zake pale, then hey baby, this is my new shit. I'm the black rich rich with the roof missing. If you don't make dollars, it don't make sense. Wake up like a god get it. Sasa hiyo line isemayo if you don't make dollars, it don't make sense kwa Kiswahili ni kile ambacho Fid Q alichana kwenye wimbo wake wa Bongo Hip Hop kuwa kama haileti hela ko hai make sense na hakuna utofauti wowote ule kwenye line hii ya Fid na Tyga. Na kazia tu audio ya Bongo Hip Hop toka kwa Fid Q ilitoka mwishoni mwa mwaka 2014 na kisha mwaka uliofuata mwezi Februari ndipo hii kazi ya Ayo ikatoka. So sisemi kuwa Tyga aliiba hii line kutokea kwa Fid Q, ila hizi huwa ni kufanana tu kwa feelings, yani alichowaza Tyga kwenye uandishi wake kwenye hii single ya Ayo ndicho ambacho rapper Fid Q alikuwa amekwisha kukifanya kitambo sana. Ni kama ambavyo nimekuwa nikisema hapo, wasanii ama waigizaji, kuna baadhi ya mambo, ideas, location na vitu vingine vinavyohusu career zao kutokea tu vimefanana. Unakuta labda mtu mmoja alitangulia kukitoa, lakini kuna mtu mwingine alikuwa nacho tu kitambo. But kwa hiki ambacho rapper Fid Q amekifanya, yani kuwa mtu wa kwanza kuitoa hii single ya Bongo Hip Hop ikiwa na hiyo line na kisha Tyga kufuatia kupitia hii single ambayo ni collabo kati yake na Chris Brown Ayo, namba 5 ya kikubwa.
Hizi ni akili za Giant Man with the Magic Voice.